Football Dialogue.
Hello, my good people, my KFD family. As usual, tusema tunawaletea story na Kenya football just from grassroots to professional league. Na leo niko na one of my friends taji introduce, will take it from there.
Yeah, kwa majina naitwa Kenneth Muguna, player Township Rollers. Yeah.
Bro, nimekutafuta sana. Finally.
Saa zingine nakwanga hivyo, unajua life ya ball jo, kupata time inakwanga ngumu sana.
Last time tulikuwa mashuhuru, si ndio?
Yeah.
Kasema kuna mikakati inaendelea, lakini nitakaa kidogo hivi, kumbe naona kijana anatoka polisi.
Yeah. Hiyo time, I think hiyo time kulikuwa na shughuli ya transfer na nini, so pia kulikuwa na hizo, nilikuwa na move up and down na vitu kaa hizo.
Lakini ukiwa huko ulikuwa ushajua tayari utatoka polisi. Juu list ilikuwa haijatajwa.
Yeah, nikiwa huko.
After kutoka kule naona list imetajwa wao wame.
Yeah, mi already nikiwa huko already nilikuwa nishajua mi na nimemaliza safari yangu hapo. So ilifaa tu niende mahali pengine nipate tena challenge nyingine mpya.
Sure. Maybe kuna, unajua umekuwa kwa hii industry, most of people wanakujua. Maybe kuna shabiki somewhere akujua, little introduction, who is Muguna?
Muguna ni kijana tu wa mtaa pale Kisumu. Place nimezaliwa. Nimesomea pale, nimecheza mpira pale nikianza pale nikiwa young until saa hii. I think from professional level, I think introduction haihitajiki. Maybe niseme tu hapo nikiwa hapo chini.
Professional kama kuna coach alipigwa interview siku moja, sitamtaja jina, akaulizwa na Newsaka jina lake, akamwambia kama uko kwa industry na unijui toka hivi football. But then, kama unafuatilia football, obviously kila mtu anajua history yako. Umekuwa kwa football ya, umefanya vitu vingi kwa football, umekuwa national team more than one time, kwa Kenya League umekuwa, kuna time ulikuwa one of the best player, MVP umechukua more than one time.
Yeah. Si kuna time hata saa hii bado nikirudi, even now nikirudi, I'm still one of the best.
So move yako kutoka Kenya Police kwenda, unasema inaitwaje hiyo team?
Township Rollers.
Township Rollers.
Yeah.
Ilikuwaje?
Move yangu kutoka police, I feel like nilikaa pale 2 years na niliachieve kitu nilikuwa nimepromise, cause before ni join nilikuwa na meeting na the team, the officials, wakaniambia kitu wanahitaji, of which the ambition of the team ilikuwa ni kuwin the league. In my first season siku achieve hiyo goal yao, but I think ilikama in the second season, then nikamua I think it was the right time for me to find a new challenge.
Hiyo goal. Ushakuwa Azam pia. Ulitoka Gor Mahia ukaenda Azam.
Yeah.
Azam au ulichukua, it was two seasons, 2 years ukatoka Azam.
2 years. Yeah.
Mbona ulitoka TZ?
Nilitoka because ilifika mwisho and we didn't agree on venye tungeendelea kufanya kazi, but it was one of my best experience kwa career yangu, because Azam ni team moja very professional and environment is very good for any player mwenye anaenda pale, and nilienjoy time yangu and I don't regret those 2 years. Yeah.
Football in TZ and Kenya, how is it?
Football in TZ is respected a lot. Is respected a lot. Ukiangalia hata players, their welfare and venye wanakuwa, the respect wana receive among the fans, it's too high. You can feel like they appreciate whatever mchezaji anafanya.
Sure.
So ni environment yenye unaweza enjoy career yako sana. Kenya though siwezi sema pia ni mbali sana, but we are heading there, of which I'm happy. Federation yetu pia inatusaidia sahii kupandisha mpira yetu. Ukiangalia recently CHAN tumeperform poa, though tungetaka kubeba, but hatukufanikiwa kufanya hivyo.
Sure.
But I think for now, if I'm honest, ukiangalia Tanzanian football na yetu, I think for now they are ahead. Yeah, but everything is possible. We can come back and overtake them.
Tunaweza fika hapo kweli kweli. Mimi huangalia boli ya TZ na mafans utana hapo kwa grao. Game ya Azam na Simba, grao imejaa.
Cheki game ya Simba na Yanga, grao imejaa, sijui Namungo na nini imejaa. Kenya is only time unaona Gor Mahia wanacheza ndio grao inajaa.
FC Leopard, Shabana.
Una feel Kenya tunakosea wapi? Now that umekuwa TZ pia.
I think first of all marketing yetu si poa. We don't market our league enough. Tunahitaji everyone. Hiyo si tu kazi tu ya federation ama kazi ya nini. We need everyone on board, journalists and staffs, the media kama nyinyi. Tukiweza market ball yetu inamaanisha tuta reach audience wengi. And then we need also to bring the influencers because they have numbers. So lazima wakuje pale ground. I think ushaonanga games za TZ.
Yeah.
Yeah, saa zingine utaona kina Diamond, saa zingine anatokea kina Harmonize na nani.
Sure.
Yeah, we can find a program whereby tunaweza wa incorporate those kind of figures kwa ball yetu.
Kwa boli kweli.
Yeah, then atakuja na mafans wake and pole pole tu study itajaa with time. Yeah.
I agree. Juu unaona TZ unapata Harmonize amekuja grao. Unapata Diamond ameenda grao. So kuna mzee amekuja tu grao kuona Diamond. Tayari grao isha get numbers.
Kuna msee amekuja tu ku hang out hapo cause Diamond ako area. So you just want to hang out next to this person.
Okay.
So ukikuja ku hang out pale, at the end of the day nini iko pale? Football. Uta watch tu football.
Football.
And kumaanisha next day hata kama Diamond hayuko utataka kuja hapo. Yeah.
Utakuja. Nilikuwa naangalia CHAN. Nilikuwa naambia guest moja hapa, nilikuwa CHAN, alafu place nilikuwa nimekaa na mashabiki hapo. Hao mashabiki wanamwona Osto for the first time. Kina Mshiri. So I was like, hao wanachezaga ligi ya Kenya. Ile CHAN ndio imefanya wakuja waone, kumbe wa player wanakuaga Kenya. So ile hype ya CHAN ilifanya at least tumeget mashabiki. I agree with your point.
Yeah, and don't forget mwenye alifanya hadi grounds zilikuwa zinajaa was the president. Don't forget that.
Sure.
President is the biggest figure yenye tuko nayo kwa nchi.
Sure.
So yeye kuwa involved pale na kikosi ya CHAN na nini. President ni kama influencer. Because watu wangapi wanamfuatilia? The whole country wanamfuatilia.
Wengi.
So venye alikuwa anakuja pale anaongelesha wachezaji na inachapishwa kwenye news and stuffs. People wakaanza kujua kumbe kuna kitu inaendelea kwa hii country inaitwa CHAN. Yeah, that's how people wakaanza kuja grao. Because also him pia alikuwa anakuja, remember all the matches in the group stage alikuwa pale grao.
True.
So kumaanisha hiyo ilikuwa a perfect example for us. Ni kitu yenye ilikuwa inafaa tuone tu kwa nini CHAN imekuwa na turnout kama hii. Ukiangalia wenye alikuwa anakuja pale au ma influencers, ma politicians, manini. Those are the people wenye walikuwa wanaongelea CHAN pale kwa mtandao and stuff. Na walikuwa wanapata mtu amemiss game ya jana, anataka kesho akuje.
Nataka kesho kwa sababu kuna ka highlight umetokea.
Akuje. Yeah, kuna ka hype fulani na watu wanazungumzia nini nini, so you don't want to be left out.
Sure.
Yeah.
Speaking of hype, mi huangalia, mi hufuatilia, naongelea TZ maana ni majirani wetu, afu mi nimekuwa nikifuatilia sana hizi vipindi vya TZ.
Yeah.
Unapata news anchor anaweza chambua kikosi ya Simba yote, ya Yanga yote, mpaka ka predict nani atacheza next.
Yeah.
Lakini I'm sure 75% ya news anchor wa Kenya hata wajui kikosi ya Gor Mahia,
Yeah. Wengi, wengi, kuna watu wengi, kuna mtu hata amekuja grao na ajuangi hata wachezaji.
hajui wachezaji.
Yeah, ina happen.
Ndio maana unapata national team ikitajwa, wasema huyu anakuwa Gor Mahia, huyu anakuwa AFC Leopards. TZ tunafaa tu work a lot.
Yeah, we have to, lazima to work a lot, lazima to work a lot. Marketing, hype. Lazima tu incorporate hizo vitu mbili. We have to bring influencers, lazima tulete nini. Then from there now tutaanza kupata funds because nini zitakuwa interested. Kumbuka corporates, they go for numbers.
Sure.
So numbers zikiwa pale, then definitely they'll come.
Kutoka wewe kwenda Azam ilikuwa move yako ya kwanza kutoka outside Kenya?
No, it was the second one.
Okay, ulienda, ulikuwa na move gani after?
Yeah. Before nilikuwa nimetoka nikaenda Tirana, ina club moja iko Albania, country inaitwa Albania. Yeah. That was the first move.
Okay. So was the life there?
Tirana. Tirana, life was good. Life was good apart from the injuries hapa na pale. I think everything I enjoyed. Na ni move yenye ilinifungua sana akili because it was my first time staying away from watu nawajua, marafiki nini.
From home. Sure.
Ni kama umetupa tu kwa mahali kama desert pale, uko tu alone. So you have to find your way. Lazima ujue venye utaishi, you have to change your lifestyle and stuff.
Sure.
So ni move ilifanya nili spend time with myself a lot na Realize powers zangu and what I can do na nini na siwezi fanya. So it was a very, very good move.
Na hiyo country wanatekaje foreigners?
It's good. Wana take foreigners good, but remember first of all, kitu inafanya pia ukuwe welcomed a lot pia ni performance yako.
Okay. Kuna performance.
Yeah, so if you perform well, the environment will be good for you. If not, then definitely it will not be, it will be hostile.
Sure. Okay.
Yeah.
Let's go to Tanzania. Unajua Tanzania mostly culture yao na culture yetu iko hazijaachana mbali. Yeah? So ile life yako in Tanzania how ilikuwa aje?
Life ilikuwa poa. Siwezi sema, I think nili struggle tu for some few months nikijoin because of the difference in their league na yetu.
Sure.
Yeah, so apart from that, everything else ikakuja ikakuwa poa. Nika enjoy the country and stuff, nika enjoy football yangu huko and the rest was history.
The best part of it ni hiyo time ukiwa huko TZ kulikuwa na Wakenya wengi sana Simba. Hiyo time kina Kahata, mlikuwa na kina Kahata huko ukiwa Simba, kina Joash.
Yeah, Kahata alikuwa, Josh alikuwa. I think also no, Yanga tukukuwa na mtu at that time. Tulikuwa tuko wengi sana Simba and Azam nilikuwa alone, and then kulikuwa na wengine for hizo timu zingine kama Namungo na staffs. Yeah.
Nyote mlikuwa mnakutana after game mtaani?
Yeah, we used to meet ndani TZ.
Eh.
Ah, no, ni ngumu. Ni ngumu sana because maybe utapata saa zingine tunacheza Dar es Salaam, wengine wako outside of the town. Saa zingine wakirudi Dar es Salaam, si tumetoka. And also maybe training saa zingine pia ni different times. Yeah. So ilikuwa very hard tupatane.
Very high. Azam iko Dar es Salaam?
Yeah, Azam iko place inaitwa Chamazi.
Oh, okay.
Yeah.
So iko within Dar es Salaam.
Not far from Dar es Salaam, si mbali, kitu 20 minutes, 30 minutes drive.
Okay. Timu zenye ziko Dar es Salaam ni Yanga.
Yanga, Simba and KMC. The three teams, yeah.
Okay. Lakini hiyo time Azam walikuwa vizuri. Unajua Azam ndo walikuwa wamesponsor ligi.
Yeah, Azam wamekuanga tu vizuri all along because I think ni team yenye iko na the best structures, if I'm not wrong.
Sure.
Yeah. Not only hata Tanzania tu, I think even in Africa kwa compare na teams, maybe teams less sana zimewashinda. Yeah.
Okay. So ni ilikufanya ukatoka Azam? Umenijibu huko nyuma, but you see most players wanasemaga kitu inayotoa kwa team kwanza maybe ni do, ya pili maybe the playing time, but mi Azam niliona ulikuwa unacheza na I believe Azam pia wanalipa poa.
Yeah, alikuwa anacheza.
So
Nilitoka because as you can see, ukiangalia career yangu, is only Gor Mahia ndo nimekaa for long, maybe 3 years.
yeah, sure.
So mi ni mtu natakanga nikisha achieve kitu then najichallenge, naenda tena environment nyingine nione pia kama naweza win pia na team nyingine. Though Azam siku manage ku win with them, but naweza sema tu ilifika tu automatic tu, like time ilifika tu yangu ya kutoka.
Time ilifika.
Yeah, na
Management lakini haikufurahia. Juu ulikuwa at the peak.
yeah, ilikuwa decision ngumu sana ili tumeet hiyo nini hiyo ili tukubaliane, but tulikuwa na discussion hapa na pale, ilichukua a few days by the way, so haikukuwa ni kitu rahisi hivyo kuachana, but finally it happened.
Sure. Okay. This outside football, yeah? Nilikuwa na Ghost Mulee hapa kwa show.
Okay.
Tukitoka about players getting wakioa mapema, wakiwa so za conversation tukasema mostly players it's good they marry early, wako na concentration.
Nani alisema? Coach Ghost?
Coach.
Coach Ghost, eh? Ah, okay.
Na another point ni ati huu player akioa pia hali kutakuwa na hiyo pressure ya family commitment. So Miguna, are you married?
No, me, I'm not married.
You are not married?
Yeah.
Naona mbio.
No, I have someone, but bado hatujakuwa married yet.
Una feel aje? Let's talk about this. Now you are not married.
Yeah.
You have a different view of that point.
Yeah.
Is it good a player to marry early so to concentrate with one? So unajua player, let's be honest. Kuna vitu watu wa timing tu kwa football.
Siwezi sema like it's good or it's bad because mwisho wa siku life haina formula. What works for you maybe doesn't work for me.
True.
Kuna mtu maybe akiwa mapema hivyo itamworkia positively, kuna mtu maybe akiwa mapema then itamworkia negatively. So siwezi kaa hapa nikasema like mi nisha figure out life, najua this is the right thing, like marry and stuff ama don't marry and stuff. But nikijiongelea mimi, I think ni kitu happen cause ni kitu nataka ni take time yangu. Si kitu nataka niingilie haraka haraka ama sitaki kuwa na hiyo pressure ya kuingia kwa marriage anytime soon. But for sure ita happen because mi napenda watoi and stuff, so for sure ita happen.
It happen, it happen. But it's only in Kenya where mashabiki wazeesha maplayer mapema sana. Only in Kenya player ako kwa sababu amecheza hii timu tayari ni mzee. Huja notice kitu kama hiyo?
Yes. Yeah, iko is too much, especially in our culture. Culture yetu, we don't want to see someone like naweza sema not only in football, as Kenyans we have these things of tunaboeka haraka.
Very fast.
Tunaboeka haraka, tunaboeka haraka. That's why utapata naweza kusupport leo, then kesho, kesho kutwa ikifika maybe after one week, ah, huyu jamaa naye anapita pita hapa sana, you see?
Kweli kweli.
But it's the same same person mwenye ulikuwa wewe unam encourage, unam praise and stuff.
Unampraise.
So Wakenya tumezoea, and I think also in a trace way back, mostly tumekuwa na footballers wenye wana hit 3 years, 2 years, then wanapotea.
Sure.
So hiyo kitu sasa ikabaki kwa nini ya mafans, kwa akili ya fans. So unapata nowadays if they see someone maybe umeenda 10 years, 11, ah, washachoka.
Sure.
They want to see someone new.
New.
But kitu hawajui, hii kitu ni process, hii kitu ni process.
Sure.
So kumaanisha we'll never ever have a good team tukiwa watu wenye tunachoka na watu haraka hivyo. Sahii ukiangalia maybe some of the players that we have experience around, ukiangalia now they are enemies of the fans.
Sure.
Kwa nini? Mbona tuko na haraka ya kutoa wachezaji wetu? Kwa nini?
Kwa grao.
Kwa grao kwa nini? Mtu amefika 30, mtu ako 31, 32. Ukiangalia culture countries zingine, people play until 38, 37.
Kwani Cristiano ako how old bana?
The only thing I can say that if you don't perform, then maybe that one makes sense. But if ana perform, mbona kuna issue na kumwona hapo? Hata bro, mi hata nikiona mchezaji, hata siku hata nitaacha ball, I'll support someone kama anaweza peana result. Hata nikimwona hata for the next 20 years, I'll always appreciate that guy na nifanye na nikae hapo na nimshabikie and stuff. Inafaa tutoe hii kitu yenye tuko nayo kwa we just want to see players for 5 years, then you want another person.
Sure.
No, then it will not be, haitakuwa ni kitu poa. And also ukishatoa huyu jamaa, then the person is coming up atalearn kwa nani? Atalearn kwa nani? Because you need ananeed huyo mtu kumfunza, kumweleza na kumadvise and stuff.
Sure. True.
Yeah, because that's how life is.
Sure.
Hata sisi tukianza pia tulikuwa tuna advisiwa. Yeah, life ni one day you are young, the next day wewe ndo sasa una advise tena young players, yeah. So mi kitu naweza omba tu mashabiki na support to the upcoming players, but also give the people who have been there the respect that they deserve, because ni watu bado wanaweza tupea something.
Sure.
Yeah, and they are very, very important. The same way that young player is coming up is important, is the same way this player who has been there is also important.
Sure.
Yeah.
Na unajua you are one of the players wenye waliingia kwa football Kenya Premier League wakiwa wadogo sana. Ulitoka high school direct to Kenya Premier League. Hii timu ilikuwa Kisumu, ilikuwa inaitwa Western Stima.
Yeah, Western Stima.
Western Stima. So uliingia kwa industry ukiwa mdogo sana. Au kuenda hii level ya National Super League?
Yeah, nilicheza Super League one season.
Okay. Na Western Stima.
No. Na timu moja inaitwa Palos.
Okay.
Yeah. For now haiko tena. Nilicheza hapo Kisumu for one season, then nikaingia Western Stima.
Sure. Call up yako ya kwanza ulipata ukiwa timu gani?
Western Stima.
Western Stima.
Yeah.
Ah, how's the feeling now? Nilikuwa naambiwa na player na Mieso, is a friend anasema the best part you as a player ni kucheza national team.
Yeah.
How was the feeling now, Muguna, hiyo day one now you are umejikuta kwa list ya call up ya national team?
The feeling is good because the next minute uko pale home, then this minute uko home, then the next minute uko pale unacheza na wachezaji walikuwa unawaona tu ama ulikuwa unawasikia. So The highest thing unaweza achieve kwa career yako kama footballer ni kuchezea national team yako. Ikiwa wewe ni Mkenya, ikiwa ni Brazil, ikiwa ni wapi, the highest level is always the national team. So kupata hiyo chance so soon, I think ilikuwa ni kitu poa sana na ilikuwa ni feeling poa, na mi bado hukumbuka hiyo call up until today.
Tuambie, how was it?
It was good. It was good. But remember niliingia pale na 20 years old and there are already players there, wakina Wanyama and
20 years ulienda national team ya timu kubwa.
Yeah, ya timu kubwa. And there were already those Wanyama, Joanna, sijui kama umemwona Tosh, alikuwa anaitwa Tosh. Yeah, those are people that nimelearn a lot kwao, though ningependa ningecheza nao maybe for a longer period, because ukiangalia ni watu tuliwatoa haraka sana kwenye kwa game.
Kwa game, Sure.
And ni watu wenye bado tulikuwa tunawahitaji experience yao, advice zao, na waelekeze pia wenye wana come up. So hiyo tu ndio maybe kitu ningependa, maybe kama ningepata hiyo time ya kucheza nao for a longer period.
For a long time, yeah. Before tuingie hapo kwa Harambee Stars, kuna story mingi za kupiga Harambee Stars, za kupiga from there, challenges, experience, umekuwa hapo for long. So let's take a short break, guys. If you look a place to relax, chill with family, as usual, naambia Laurel Hill Suite got you. Is located in Upper Hill along Mawenzi Road. So come and chill with family. Check this video. Welcome back, guys. Tulikuwa na Miguna ameongea story mob about team za amecheza, challenges na get. So nataka tuongee naye kuhusu national team. Tumefungwa nane jana? Miguna, 8. Una feel tumekosea wapi? Wewe umekuwa hapo kwa national team more than one time.
Hatujakosea mahali popote.
Na hiyo Senegal na mlicheza nao. So mcheza na, I remember the last time mlicheza na Senegal, mlicheza ilikuwa AFCON.
Yeah.
Ah?
Siwezi sema like siwezi blame the coach, siwezi blame the players. It goes back to topic what tunaongelea about having people there wenye wanaweza guide the people who are coming up. As I just told you, jana nimemake post fulani imekuwa so unpopular to the eyes of the people.
I saw it.
Watu wengi wame misinterpret.
Tutaka hiyo post hapa mtaiona.
Yeah, watu wengi wame misinterpret my post. I was not blaming the players. I was not blaming the coach. Ukiangalia hiyo post yangu vizuri, ilikuwa ni a call to the fans to be patient with the senior players because they are important to the national team.
Sure.
Na ni wako important sana kwa career yao wenye sahi wenye wako hapo. They don't need to be there, all of them, the senior players. But also hatufai pia kutolewa kuwatoa wote. So kama wanaweza kuwa pale hata wanne, watano, you see. It's not like nilikuwa nasema like sasa warudishwe kila mtu hapo sasa. No. Because also those guys also sahi wana deserve kucheza hapo, wenye wameanza kucheza sahi. But at the same time wana need pia watu pia wenye wanaweza wa guide. You don't know the feeling. Hebu niambie, mmeshuka place kama Ghana na mko na Wanyama kwa changing room. Yeah.
Sure.
Una feel hata wale watu wana feel like okay, kuna ile some naweza sema yeah, ndio maana nasema like if kunaweza kuwa na hiyo figure hiyo yenye tukifika pale maybe hata opponents anajua okay, the other guys also wako na mtu fulani na mtu fulani.
Jumane alikuwa.
Ni kitu pia inasaidia pia because football si tu pale tu kwa ground. Football ni vitu mob. Hata venye mna arrive, mnafika pale changing room, saa zingine pale kwa tunnel mnaangaliana and stuff, but
Who is to blame, fans ama coach? I remember kuna tukicheza after okay.
No, I can't blame the coach because nakumbuka well after game yetu na Gambia, mafans waliattack coach sana that why is he still playing the senior players?
Yeah.
Yeah. Na coach aliwajibu vizuri. Yeah, coach akawaambia, "Guys, tuende polepole, tuko na team poa, wameperform poa. Hiyo timu ya CHAN. Maybe wengine pia si wa young nini, but maybe hiyo stage pia ndio wameanza kuingia pale. So they need hiyo transition inafaa ifanywe pole pole," of which the coach alikuwa anaifanya vizuri. The coach alikuwa anaifanya very very good. Alikuwa anawa introduce pole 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 pole. Hata ukiangalia sahii face ya national team imechange. Let me tell you, ukiingia ukiwa kwa grao then something is not working, ni very very difficult.
Kuidentify.
Ni very very difficult. It's very difficult because hata mi saa zingine mi nishai receive hata tano. Yeah, mi nisha receive tano, so siwezi sema ati mi saa ningekuwa hapo saa ningefanya maybe something different ama nini ama nini.
Ni kitu wapi?
Mi hata point yangu hata definitely was not even about yesterday's match. Point yangu hiyo ni kitu nimekuanga nikifikiria kuanzia kitambo, but yesterday was the right time kuiweka pale nje. Yeah, so it was not about like nilipost hivyo because of that. Hiyo ni kitu nimekwanga nikifeel na ni kitu imekwanga siko happy nayo, the way our fans treat players who have been there.
Sure.
Yeah, huwa ni kitu siko happy nayo because unapatanga saa zingine team member form, you single out one player and stuff, say he's old and stuff, this, this, this is. So yesterday was the right time for me to kuweka hiyo post.
Address, address.
Yeah, so the post was not about yesterday's match ama nini nini. It was just the right time and the right moment for me to relay your message. Yeah.
It was nice. Wewe ukiwa Harambee Stars, challenge gani nyinyi mshaipitia hardest mpaka niko Harambee Stars na expectations zako ziko juu, unafika pale challenges zimewapiga baya?
Siwezi sema nimepitia any challenge because nimeenjoy kuwork na under regime ya Nick.
Uliingia time ya Nick?
Yeah, nimeingia time ya Nick. In fact, nimeingia naye the same year.
Okay.
So siwezi sema kulikuwa na any challenge nini because everything was set. Tulikuwa na arrive in time and stuff. And also Hussein also is doing also a good job.
Sure.
Yeah, because also nimekuwa kwa camp yake moja. I think when he was elected the first camp, pia nilikuwa pale. Nimekuwa nikisikia tu hizo stories away before, but siwezi ongelea because I was not there, siku experience.
During your time, sio time watu walilala nini, nasikia walifungiwa kwa hoteli.
No. During our time, hiyo ilikuwa time zile za kitambo zile.
Oh, okay.
Yeah. And that time sikukuwa, so I'll not be the right person kuongelea. Yeah, hiyo situation kama hiyo. Yeah.
Okay. Unajua sasa hizi Harambee Stars imekuwa ukiingia hapo, president amefanya Harambee Stars ikakuwa ukiingia hapo, yani hizo president wanawapatia it's worth it.
Yes.
Hata saa hizi ukikutana na parent ukimwambia anaweza taka mtoto wake acheze football because venye hiyo hype wameiweka 90 minutes 1 million, 2.5 million. What's your take?
Ah, it was good. Ah, it was good. Ball inafaa ilipe hivyo. I felt like kitu president alifanya ilikuwa ni kitu poa poa sana. Because those players ukiangalia wenye walikuwa wako pale CHAN, hata walivyotoka pale, at least you could feel like their players. Ukimeet mtu yani unaona venye yuko amevaa safi yako nini. So I think football should pay like that so that at least players pia, and you see the performance ilikuwa imekuja na hiyo do. Yeah, kuna hiyo motivation fulani fa behind the money, eh? Yeah, so tusijidanganye, naweza kaa hapa nikajanganya, oh, it's not about the money ama nini, but mwisho wa siku hiyo pesa ilipeana motivation fulani because ukisikia naingia hii game na hii game after 90 minutes naweza toka hapa na mita, yeah, utaua mtu hapo grao, utaua mtu hapo grao.
Nilikuwa naona kuna jamaa wanasema jana the reason tumefungwa nane ni hao jamaa hawajapromisiwa pesa.
No, siwezi sema, but hizo sasa unajua sasa watu wanasema tu for fun.
Nasema jamaa angepromisiwa kitu angetoka na win. Ni mashabiki wanaongea. Mostly ukisikiza mashabiki hiyo sub player wanaweza kutoa tu game.
Yeah, it's true.
Kwa mashabiki ni watu watakupraise leo ukiwa down, Ukiwa juu bado wakusifie. I remember kuna time ulikuwa na issue na mafans wa Gor Mahia.
Yeah. Ah, sijai kuwa na issue. Hao ni watu wangu hao. Hao wanakwanga watu wangu, hatujai vurugana. Hao tunakwanga na love hate relationship.
Love it. Hiyo time nakumbuka ni ile time mliwafunga tatu. Nasema
Hao wanakwanga watu wangu. Hao nimekuwa nao na love hate hata time hata bado niko huko, so yeah, so ni watu leo tutavurugana.
ukiwa hapo Gor Mahia, ukiwa captain.
Naweza sema yetu inakwanga ni siblings issues. So unakumbuka mkiwa pale mtaa, saa zingine mmepigana na bro wako nini, so yetu mimi na mafans wa Gor tuko hivyo. Tukikutana pale grao nini, nikienda kuwatch ball tunasalimiana, tunacheka nini. Tukirudi pale mtandao tunalimana tena. But haijai kwa personal though.
Aje kwa personal.
Haijai kwa personal.
Una feel hawa si hawajai accept wewe kutoka. Ni kama hawajai heal.
No, wali No. Gor Mahia ni timu kubwa, huwezi sema timu mtu mmoja ati ukitoka ati watakuja kukumbuka ama hawatapata mtu anaweza no, Gor Mahia timu kubwa.
Kama wewe.
Gor Mahia will always be up there.
Bide.
Kama si number 1 watakuwa number 2. Kama si number 2 watakuwa number 3, but they will always be up for top 3.
Guys, mshaona nani? Muguna ashasema ni fan wa Gor Mahia. No more much explanation. Unaonaje ligi saa hizi? Sasa you are neutral, au uko kwa ligi ya Kenya, you are neutral.
Yeah. No, me, I'm always neutral. Me, I always have one. Me, let me tell you one thing with me. Me, I always speak whatever is in my mind.
Takuwa
Kama itaku hurt, then I'm sorry about that. But kama pia utagree nayo, okay, well and good. But mwisho wa siku me I always speak what is in my mind.
Sure.
Sitakangi nikue mtu nakaa hapa alafu najidanganya ama na filter words zangu ama nini.
Sure.
So wewe ukiniuliza swali, wewe usijali about response yangu. Response yangu inakujanga raw hivyo venye iko. Though najua sometimes they are not popular.
Sure.
I get maybe a lot of hate from them, but ni sawa, hiyo ndo hali ya maisha. That's how life is, yeah.
Iko hivyo, iko hivyo, iko hivyo. So ligi unaionaje?
League so far is too early. It's too early, but nimeona some few matches. I can say wenye sahi wako stable, stable, stable is only Gor Mahia. Yeah, wenye wako stable according ukiangalia performance yao and stuff. Nairobi United pia wanafanya poa. Wanafanya poa pia Nairobi United. But once they're up there itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu.
Gor Mahia wakiingia hapo juu inakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu kwa watu hapo.
Itakuwa ngumu. Hata wakiingia mapema hivi itakuwa ngumu sana kuwatoa hapo.
Police?
Because I know they'll just be good as time goes.
Police?
Police wako kwa phase ya ku rebuild. Cause ukiangalia tulitoka watu wengi wenye walikuwa wanacheza hapo, na ukiangalia Police ni timu ilikuwa tumekaa compact for the last 2 years.
Sure.
So hiyo shake up kidogo pia lazima team tena find tena his feet because they are new players. Lazima pia wajue target ya team and stuffs. Lazima pia wagel wakuwe pamoja. So ni season yenye itakuwa tough kwao, but I'm sure once they settle, of course, because the winning culture is always there.
Sure,
Defending champions wezi wa rule out hivyo na 8 matches. So once wakisettle, au pia watasumbua, wataenda tu hapo top 3 definitely.
sure. What Sure.
Yeah.
Nadhani Polisi ilikuwa timu yenye imeunite players pamoja. Unajua ukirudi Polisi ulikutana na players kina Musa mlikuwa nao Gor Mahia, kina Cheche, most players kina Miheso pia time ulikuwa nao hapo Polisi.
Yeah.
So una feel wange maintain the same team?
No, hiyo sasa siwezi ongelea because that one now is the management side. Siwezi hapa nikasema ati umejua tunge maintain the same team nini nini, because at the end of the day they are the people who pay us and they are the people who knows when your time is up or when your time is not up. So leo hii management wakikuja wakasema, "Okay, we feel like hii team imeachieve kilikuwa tunataka, wacha to change some people here and there," then iko sawa.
Mimi najua hii utaiepa, lakini ni same thing tumeongelea huko nyuma kwa national team. Polisi wako wanaenda kucheza CAF. Will agree with me, CAF inataka kando na ile playing time ya local league inataka some experience. Ushaona? I know you are not in a position of answering this, but na feel Police wange maintain the same squad kwa experience ya CAF. Juu ile kikosi ilikuwa Police, tuseme kama kina nyinyi ndio watu mlicheza Gor Mahia, mkicheza CAF, hata mkafeel ile milestone yenye Police yenye Nairobi United na reach now. What's your take?
But remember also Siwezi sema ati Police pia walifanya mistake, because mwisho wa siku also there are some people also walikuwa wanataka pia kutoka. Yeah, so it was not like Police walikuja wakasema Muguna toka, Kata toka, sijui nani toka nani.
Yeah.
No. Unapata hata kwa hiyo group yetu maybe half or five, not five, maybe half of that hiyo namba yenye tulikuwa tumetoka. Maybe some pia walikuwa wanataka kutoka. Hata mimi at that moment nilikuwa nataka a new challenge. So siwezi sema ati hao ndio walifanya hiyo mistake kutoa wachezaji, because ilikuwa ni agreement pia maybe sisi kama wachezaji pia na nao it was good also for us maybe kwenda environment nyingine pia kutry and find something, and sub Police wakabaki bila any option, but ikabidi saa walete wachezaji wengine because the team lazima iendelee hata kama unatoka.
Sure.
Yeah.
Your new team sahii ikoje?
Haiko poa. Tumekuwa na ups and downs hapa na pale. Though sahii tunafanya not so good but also not so bad. But I know second leg ikianza by January, AFCON zikiisha and everything, kila kitu itakuwa poa and we'll go back up there.
Sure.
Yeah.
To expect tutarajia tena national team.
For now siwezi ongelea about me going back or no, because hakuna place nimesema nimeretire. But hata kama sitakuwa hapo physically, but I'll always be there kusupport. Kama niko around, kama kuna game nitafaa niende kuona, nitaenda kuona. If I have an opinion, I'll always speak, because I'm someone who believes in ukiona kitu just me yeah, mi na feel like you need to have, hatufai kuwa na ile fear like country yenye ukiona kitu huwezi ongea and stuff, because watu watakuja na watakucrucify and stuff.
Democracy. Sema tu direct democracy. Sure.
No. So mi ni mtu nikiona kitu pale nitaongea and stuff. Nikiona kama ni poa nitaongea, kama ni mbaya pia nitaongea. So that's it. Yeah,
Okay. Let's hope tutakuona tena national team.
we hope so.
Because one of the my best midfielder niko hapo. Ulikuwa ukiingia una change game.
But hata usiponiona national team, utaniona kwa club.
So, kuna game moja national team, sikuwa tunacheza na team gani, I can't remember.
Zimbabwe finals, eh?
Zimbabwe. Exactly.
Yeah.
Uliingizwa sub ukachange totally game.
Ilikuwa game ngumu, ilikuwa game ngumu, ha?
Fans wanakumiss sana. Fans wanakumiss sana.
Ah, sidhani. There are people hiyo crop ya wachezaji wako hapo wanafanya job poa.
Wanafanya, hatusemi wafanya job mbaya, na ni vijana wetu tunataka pia wakue na wapatie hiyo chance ya kucheza na waende kabisa juu, but venye tumeongea sisi kama Wakenya tunazeesha players mapema, twende mbele twende nyuma, eh?
Wanafanya job poa. Yeah.
Cristiano bado ako national team na amecheza juzi. Mane amekuwa grao juzi. Messi bado anataka kucheza World Cup. Unaona? Lakini si maplayer wetu, players huyu ashakuwa mzee. Unaona? Si wale ma upcoming sawa wakuje, lakini wanafaa ku learn for our say. Unaona? Mimi I believe ile kikosi yetu ya juzi wakicheza na Senegal, Wanyama angekuwa hapo katikati. Wanyama amecheza na nani? Amecheza na Mane. Kuna tension ingekuwa at least kungekuwa una get.
Yeah.
So na feel pia hawa players hatufai kuzeesha maplayer haraka.
Yep.
Tunawatoa haraka kwa game na watu ma legend wetu. Tunawatoa mapema afu bado tuna complain. Na fans wako very funny. Wewe unasema kuna time ya channel after channel wanasema Gambia ilikuwa inataka wale vijana wa CHAN.
Lazima ujue kitu moja kwa hii ball. Hii ball ukipata mchezaji na ni mzuri, mtumie hadi siku atachoka. Mtumie, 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 time yake itafika tu. I don't know so whether itakuwa coaching, whether itakuwa kumanage maybe somewhere, ama hata football politics pia bado tunaweza ingia tu. Why not?
Sure.
Why not? Hizo ni spaces, siwezi sema ni spaces, hizo ni spaces zenye ukiji angle vizuri unawahi tu. Yeah, because it's not for anybody, it's for all of us.
True.
Yeah, so sahi for now bado haiko clear ni nini nitafanya exactly.
But I know I'll just be in football.
Wewe bado uko kwa football na uko sana.
Yeah.
Talk to your fans. Kuna msee anakuangalia, waja kuona kwa unajua sasa.
I think to the fans, kitu naweza waambia, tusiboeke sana na wachezaji wetu. We need all these players, the upcoming ones, the experienced players. We need everyone, the middle aged ones. Tunahitaji kila mtu on board for us to change this country. Msione mtu pale amekaa 5 10 years ukachoka na yeye nini. Believe me, huyo mtu bado ni mtu muhimu sana kwa national team setup. Na mwisho wa siku all of us want what's best for the country. So that's it. Tuzidi tu kusupport hao watu, whether old, whether young, it doesn't matter, they are all our players.
Sure.
Yeah.
Before nisahau, umekuwa captain wa Gor Mahia. Na patron wenu alikuwa Raila Odinga. Nini kifo yake imekuhit so hard?
Yeah, kifo yake, I think is the one of those people wenye tulikuwa tuna feel like ni mtu haezi kufa.
Sure.
So because the way we used to view him, he was a leader and stuff. Na nikiongelea, he was right now nikikuuliza, hebu niambie politician gani alikuwa anapenda ball kushinda Baba?
Hakuna.
Hakuna, bro. Baba alikuwa anakuja hadi hizo game hizo za si CHAN tu, hadi hizo game hizo za mtaa hizo. Unapata Baba akiwa Kisumu, kuna game Kisumu atatokea. So tumepoteza pia fan as players, tumepoteza fan, tumepoteza patron na tumepoteza one of our VIP fans mwenye alikuwa anaweza tokea anywhere kusupport team. But ya Mungu mengi, ya Mungu mengi.
Ushai interact naye one on one?
Amefanya Yes, nimeinteract naye mara mob. Yeah, nimeinteract naye mara mob. Sometimes nilikuwa naenda hapo Capitol Hill office hapo kwake. Alafu pia nakumbuka pia nimeinteract naye tukiwa Bondo. Pia alikujanga hapo, tulienda kuona game za wabunge and nini. Yeah, hapo pia nika interact pia naye.
Moment gani unakumbuka, best moment ukiwa na yeye?
I think the best moment is nikienda kwa ofisi yake akapigiwa simu, hakukuwa around, alikuwa Mombasa.
Oh, ulikuwa unaamua kumsurprise tu?
Yeah, si kumsurprise, tulikuwa na issue as a club, then tukaenda mimi na some of the senior players kumwona. So sikumpata around, but nilipata Morris, sijui kama unamjua, the bodyguard. Yeah, he's also a very good friend of mine. Ndio akampigia simu, tukaongea naye, nikamwelezea shida yangu and stuff and what the team ilikuwa inahitaji na nini na nini.
Uliongea na baba kwa simu?
Yeah, not kwa simu yangu, but alipigiwa na simu ya ofisi. Yeah, so I think that one was one of the best moment, because nilikuwa nikifika pale mtaani hivi nasema, "Wah, wewe ungejua hata nimetoka kuongea na nani kwa simu." It was like a dream, eh.
Sure.
Nafika mtaa pale naambia mtu, "Unajua nimetoka kuongea na nani kwa hii simu?"
Na baba kwa simu.
Yeah. So I think that one was one of the best moment, kuongea na mtu kama huyo kwa simu.
Sure. Na alikuwa msee humble ama alikuwa so?
Ah, very, very, very humble, very humble. Ako very, very down to earth, bro.
Okay.
Baba alikuwa very humble. I can't talk much because just spend night time. Siwezi anza kuongea ni kama pia nilikuwa namfuata like everywhere nini ni, but the few interactions nime have naye, I could see ni mtu atakupea listening ear, atasikia shida yenyu, na kama ata promise kusolve kitu, then ata come through.
Yeah, sure.
Yeah.
True. Alikuwa true leader wa Gor Mahia.
Yes. Gor Mahia wamepoteza very, very key person in that team. Yeah, wamepoteza mtu mkubwa.
I remember before I passed on 1 week, 2 weeks alipia Gor Mahia 10 million.
Yeah. So that one was, huyo ndo sasa alikuwa baba. Huyo ndo alikuwa baba. Alikuwa anapenda hiyo team with all his heart.
Sure.
Yeah. Na haikuwa about any sijui ku gain anything ama nini ama because baba ni baba, sasa alikuwa na need team juu ya nini. Alikuwa na support na roho yake.
Alikuwa tayari ako na hiyo fan base na nini, wafuasi, mfano wake.
Yeah, alikuwa na fan base and even those fans wenye alikuwa na support si bado ni fan wake.
Sure.
So it was not like he was doing it maybe ku please ama kufanya nini venye watu wengine maybe huifanyanga for cameras ama for people and stuff. No, him, he was doing it from his heart.
Baba is the only politician akikuja maybe hizi MASHEMEGIDERBY ata reward Gor Mahia na ata reward FC
Yeah. Yes. The same amount.
the same amount.
Yeah.
He was fatherly to the game.
Yeah, alikuwa anaona kila mtu kama mtoi. Ndio maana alikuwa anaitwa baba.
Sure.
Alikuwa anachukulia kila mtu kama mtoi wake.
True.
Na alikuwa na respect wachezaji na anasikia shida zenyu and he was there. Basically he was just there 24/7.
Sure.
Yeah.
Thank you Muguna kwa kukaa.
Asante.
Tunakuhitaji tena.
Yeah.
As a KFD family tunakuombea tukone tena national team. Sijui kama utarudi tena kwa ligi yetu ya Kenya, but fans wamekumiss sana.
Ligi yetu ya Kenya nitarudi, si hapa ndo home.
Huku no East or West?
Yeah, hapa ndo home. East or West, home is better. Tukienda pale nje tung'ang'ane nini nini ikikataa. Naonanga watu wanauliza ati unarudi wapi? Hapa ndo nitarudi.
No.
Yeah, huo mtu ndo nitarudi kucheza. Unataka niende wapi? Siwezi enda Somalia ama siwezi enda Djibouti.
Sure.
Hii ndio ligi ya home.
True.
Yeah, so we'll always be here. Tukitoka nje tutakuwa hapa until the day tutaacha hii ball.
Sure.
Yeah.
Utakuwa Mashemeji Derby next week?
Yes, nitakuwa na nitakuwa bado Friday kwenda kusupport team yangu Police. Yeah. Basically my weekend inakuanga tu for football.
Yeah.
Yeah.
Polisi walikuwa wanacheza na timu gani?
Wako na Mathare Friday.
Okay. Mashemeji Derby unaonaje? Unajua mimi ni shabiki wa FC Igwe.
Mashemeji Derby ni one of those derby, ni one of those matches zenye
What's your prediction?
Gor wanaweza, yeah, haina shida, but nikiangalia sahi hizo teams mbili, I feel like Gor wako na upper hand ya kushinda hiyo match, but don't forget is a derby.
Unajua kamera zinakuona.
Yeah, is a derby.
Director
FC wanaweza ingia na wapige moja.
Eh?
FC wanaweza ingia na wapige moja pale na nini.
Unajua dabi hata team tuseme hata FC wako chini. Nilikuwa naongea na CEO wa FC one day akaniambia hata FC washindwa kubeba ligi lakini wafunge Gor Mahia uko tu sawa.
Yeah.
So,
Nani alikuwa anasema? Sasa unamchomea. Ukisema kitu kama hiyo kwa kamera hiyo sasa unamchomea.
simchomei.
Eh?
Sasa FC wakifunga Gor Mahia wanafikia tu wako sawa. Kwa mimi ni fan wa FC Leopards.
But derby ni matches zenye huwezi approach na former team. Ati uko form poa then unaenda tu kuwin.
True.
But on paper I can say hiyo naweza sema clearly on, so also siwezi pia rule FC Leopards pia out hivyo. You never know what can happen on that day.
Hizi ni za ndani, za ndani, za ndani kabisa.
Hii ni kazi bro. Bro, let me tell you one thing. Kazi yangu ni nini?
Football.
Kazi yangu ni football. So niambie leo hii nikuwe sina any contact na timu yote. Hiyo timu moja tunaenda, so nitafanya nini?
Utaenda huko.
Itabidi tu niende huko because how will I eat?
Lazima ucheze ball.
Lazima nicheze ball bro. Nisipocheza ball nitaingia pale kwa nyumba, sitakuwa na food, sitakuwa na nini. It's not sijaielewa hii kitu watu wanasema ati kucheza huko hatufai kucheza huko, kucheza hapo hufai kucheza. Me I don't feel like, me I feel like so long as hiyo time unacheza you give your best and you fight for. Bro, mi nikiwa Gor nilikuwa naweza kukuua juu ya hiyo badge. Because kwa nini? Loyalty yangu iko hapo at that time because I'm contracted to that team.
Sure.
I'm supposed to make sure that your team ina perform na inafanya everything. Once my contract come to an end, mine with the club, I'm done.
Lakini Gor utufanyaga kitu mbaya sana.
Imeisha. Imeisha. Yeah.
Si ukuzaga maplayer alafu hawachukue.
Yeah.
Kina Osto walimchukua, walichukua Lewis, walichukua wa top, lakini sawa, hakuna shida, time yetu itafika. Naona wanasema tuli win league last 1998.
Yeah.
You know, tuko mbaya. Tuko mbaya, let's hope. So imekuwa show poa sana na Muguna. Muguna amesema atarudi tena, si ndio? Tunakuhitaji tena.
Of course.
Utakuja next time atatupigia story ya timu yake place yuko, how fans wana react ni juu. He's the only player amecheza under pressure Gor Mahia, amecheza under pressure national team more than one time, ameingia Harambee Stars akiwa as early as 20 years. So experience yake ni kubwa sana kwa football. As usual nawaambia, you as a player, coach, fan, usio unatoka bure. Make sure umerudi nyuma ukatake advice yenye ameongelea, make sure umepata kitu. So thank you guys kwa kuwa na sisi. See you in the next video.